J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Yes, leo ni siku nyingine tena baada ya michuano ya CAF kutamatika. Niko na Mchome Mapovu. Huyu ni shabiki wa Simba Sports ambaye klabu yake ipo katika michuano ya Confederation Cup. Lakini siku za nyuma Mchome Mapovu alisikika baada ya Young Africans kutolewa, anasema Young Africans ndio timu yenye mvuto, imetolewa kwenye michuano ya CAF Champions League. Na ukasema wewe huwezi kushabikia shirikisho au Confederation Cup. Katika timu ambayo imebaki ni Simba Sports Club, lakini pia katika timu ambazo zimebaki kule CAF huwezi kushabikia kwa sababu Young Africans ndio ilikuwa inaipa support kwa sababu iko hapa nyumbani. Lakini cha ajabu Mchome, tumeona ukitoa mapovu mchezo wa Simba. Imekuwaje tena?
Unajua wewe una haki ya kuniuliza kwa sababu ni mwandishi na ndo mtu nilitoa haki hiyo kwamba mwandishi una haki ya kuniuliza masuala ya CAF, lakini shabiki usiniulize. Unajua kipindi nazungumza yale kwamba siwezi kushabikia shirikisho, kuna watu wa kunielewa, lakini mimi sikufichi, real model wangu ni Ahmed Ally. Real model wa Mchome ni Ahmed Ally. Leo ngoja niweke wazi. Unajua mimi yule msemaji mimi namuelewa sana. Unajua kipindi sisi tunashiriki klabu bingwa, aliwahi kusemaga ukiwa unashabikia klabu bingwa CAF anakuona una akili. Umeelewa? Una akili sana. Unakutana na Mamelodi unambia kumjani, Mamelodi, Ahali. Yaani CAF anakuona una akili. Tafsiri yake nini? Ukiwa shabiki wa shirikisho unaonekana hauna, malizia, unaonekana hauna, unaonekana hauna akili kwa tafsiri ya msemaji.
Hiyo malize mwenyewe.
Akarudi tena akasema fainali ya shirikisho aliyecheza group stage yuko juu kuliko aliyecheza fainali ya shirikisho. Yule ni real model wetu msemaji. Sasa kama msemaji anaamini kabisa kwamba shirikisho ni michuano midogo na aliyefika fainali hawezi kulingana na aliyefika group stage, nikasema mimi sio shabiki wa michuano kama hiyo. Kwa hiyo Ahmed Ally mimi real model wangu na nakufuatilia sana msemaji kila step. Sasa anakuja tena kututoa akili.
Kutoa akili kivipi Mchome?
Sana anakuja kutuaminisha tena shirikisho ni michuano mikubwa. Yaani I don't know ni msemaji ambaye ana ushabiki mwingi au hana weledi wa kazi yake. Unajua mimi haya masuala ya kauli kauli kwenda na kurudi kwa Ally Kamwe sijakutana nayo. Ina maana ni aina ya msemaji Ally Kamwe anajua thamani ya kile anachokifanya. Lakini ukifuatilia kauli za Ahmed Ally unaona kuna kauli zinakinzana yeye kwa yeye. Ina maana amekaa kiushabiki sana kuliko kiusemaji. Kwa hiyo mimi shirikisho bwana, mwenye haki ya kunioji ni ndugu mwandishi. Yeah.
Lakini mchezo wa Simba uliufuatilia, maana ulisema huwezi kukuta eti ukitazama michezo iliyobaki ya CAF.
Niliufuatilia, si muongo, uongo zambi. Niliufuatilia. Lakini mwenye haki ya kuniuliza hili swali ni mwandishi, ukiniuliza shabiki sijafuatilia.
Sawa, ilikuwaje sasa ukafuatilia?
Ile mechi ilibidi niangalie kwa sababu ilikuwa ni mechi muhimu na kilichotokea kwa Young Africans kila mmoja alikiona, kilikuwa kinahuzunisha na kukatisha tamaa. Ni aina ya matokeo ambayo mimi mpaka sasa hivi bado sijarudi kwenye form yangu. Yaani mood yangu haiko vizuri. Unaona hata interview baada ya Yanga kufungwa zimepotea. Yaani sijisikii poa, yani sipo comfortable kama zamani kwa sababu nimeikosa ile ladha ya mashindano yale, nimeikosa ile burudani. Unajua ni raha sana kumuona Mzize ana flow na beki wa kimataifa. Mzize anamfunga golikipa wa kimataifa. Aziz Ki anamfunga golikipa wa Al Hilal. Ni raha. Kwa hiyo ile burudani nimeikosa. Nahisi kama naumwa. Kwa hiyo ilivyotokea ule mchezo wa Simba akasema ngoja nikaangalie kwa sababu ule mchezo una vingi vya kunifurahisha. Yaani mimi Simba akicheza kuna wachezaji nikiwaona mimi nacheka. Na enjoy Mpanzu. Elie Mpanzu na enjoy anavyofanya uwanjani, nacheka sana. Yaani lazima ucheke.
Cheki kwamba unafurahishwa na talenti yake au?
Yaani ukimwangalia Elie Mpanzu lazima ucheke kwa sababu naweza kusema msuli tembo matokeo sungura. Ushakuiona hiyo? Unafanya kazi kubwa. Final impact sasa kadogo. Yaani Mpanzu ni aina mchezaji anaweza kufanya mambo mengi uwanjani yenye faida, lakini hatua ya mwisho akaharibu. Anza apiga chenga watu wawili watatu, akacheza nafasi akaributua. Kwa hiyo Ni miongoni mwa watu ambao wananivutia mimi kuwatazama kwa sababu lazima nicheke. Chemaloni Fondo ni beki mzuri, anafanya kazi kubwa, lakini ana kitete. Kwa lazima afanye makosa. Kwa ukisikia mimi naangalia mechi, naangalia kwanza kikosi. Wapo hao watu, Mutale yumo, hayumo, nakosa raha. Kwa hiyo kuna watu ambao nikiwaona watanifanya mimi niendelee kutazama zile mechi kwa sababu na enjoy. Of course, yeah.
Mashabiki wa Simba sasa hivi wamekuwa wanawatania mashabiki wa Yanga kusema kwamba gusa achia twende kwao, wamekuwa gusa achia turudi Mwenge. Young Africans wanaanza na mchezo wa shirikisho CRDB. Wapi Young Africans wamekosea msimu huu kwenye michuano ya CAF?
Yanga mimi nadhani kilichowaangusha ni zile alama tatu za nyumbani za mwanzo kabisa mchezo wa kwanza. Zile alama tatu za Al Hilal ziliwa disappoint sana. Kwa sababu ukiangalia Simba kilichotofautisha kwa asilimia kubwa ni kupata alama tatu nyumbani. Unajua ukipata alama tatu nyumbani una advantage ya kwenda, kwa sababu michezo mitatu alama 9. Na ukiangalia wanaofuzu sana wengi wanaishia kwenye 10, 11. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda kutafuta ugenini sare ukaipata, au ukapata ushindi hata wa mechi moja ukatoboa. Kwa ile mechi ya kwanza walivyokosa tayari kwenye mbio za kufuzu walikuwa na negative. Umeelewa? Na sababu kubwa ya ule mchezo kukosa, ngoja nikupe history kidogo. Ile mechi ilikuwa inachezwa Ijumaa, sio Jumamosi, afu Jumaa siku inayofuata Simba ndo anacheza. Lakini jioni wa mwisho kufanyia ule uwanja mazoezi alikuwa ni Simba. Ile mechi ya Al Hilal na Yanga, Yanga akapotea. Mechi iliyofuata Yanga akaenda MC Alger akapigwa bado na ule upepo ule wa kwa Mkapa. Akaenda kwa TP Mazembe akapata sare. Mechi ya Yanga na TP Mazembe, sisi Simba tulikuwa tuko nje. Umeelewa? Ina maana hatukufanyia ule uwanja mazoezi mara ya mwisho. Uwanja ulikuwa uko huru, Yanga akashinda. Mechi ya MC Alger tukafanya sisi mazoezi wa mwisho na nikaamini kabisa Yanga atoboi.
Simba anazicheza mechi za Yanga maana yake.
Vizuri kabisa. Alafu ni kitu ambacho mimi kinaniboa. Unajua mtu anavyofanya jitihada zake hakupigi, hazikuathiri wewe. Sasa Yanga akimfunga Mwarabu Simba tunaathirika nini? Hadi kwenda kuwafanyia vifigisu figisu. Inaboa, inaboa. Kwa hiyo yani katika hii michuano na imenifunza vitu na nadhani hata wananchi watakuwa wamejifunza kitu. Unajua kipindi watu wanalalamika hizi vilabu vile vina uwanja wao private, matokeo yake ni kama hayo. Unadhani kama Yanga angekuwa na kiwanja chake, Simba angeenda kufanya mazoezi kwenye kiwanja cha Yanga? Ina maana hata zile vimbola vimbola wanavyotegatega visingekuwepo.
Mchome, kuna sababu nyingine wamekuwa wakitoa mashabiki kwenye vijio, wanasema kwamba yawezekana Young Africans imepoteana baada ya kuondoka Miguel Gamondi, kama ameachiwa kocha mwingine timu akiwa hana uzoefu kwenye mashindano, lakini ameachiwa katikati.
Ya kocha kaachiwa katikati na kaachiwa kwenye kipindi ambacho Yanga iko ina wakati gani? Unajua Miguel Gamondi angetoka labda Yanga inaongoza kundi, inaongoza ligi, kila mmoja ingekuwa rahisi kulalamika. Lakini Miguel Gamondi kaondoka wakati ambao Yanga iko inadidimia. Sasa ulitaka labda viongozi wafanyeje? Waendelee kujifungia na mzoga ndani kwenye chumba ambacho hakina hata tundu wakose hewa wafe? Kwa sababu ukiangalia Miguel Gamondi, Yanga ilikuwa ina matokeo mabaya mfululizo. Umeelewa? Na ukiangalia hata work rate ya wachezaji ilikuwa imeshuka. Kwa hiyo wale watu walikaa chini wakaangalia source ni nini ya kwa hivi, wakaja wagundua tatizo ni kocha. Kocha ndo meneja wa timu, si ndio? Wewe ndo unaamua timu yako ikae wapi, ifanye nini, wachezaji wafanye nini, waende mapumziko wasiende. Kocha ndo unaamua. Kwa hiyo kitendo cha kumtoa ule kocha kumleta kocha nyingine, unaona hata Yanga ilibadilika kiuchezaji, timu ikawa inatembea digusa achia twende kwao, ikawa imeapply vizuri, lakini kosa tu ni lile la kuruhusu Simba wafanye mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Ile itawakata sana, na nadhani hata kama msimu ujao kama itakuwa ni hivyo, basi haya mambo yataendelea kuwepo.
Wanarudi katika ligi kuu Tanzania bara wakiwa ratiba yao wao ni kufocus na ligi kuu, kufocus na kombe la CRDB. Hawana michezo ya CAF kwa sababu wameshatolewa. Wanadhani hii inaweza ikawajenga wao sasa kuweza kuchanga karata zao vizuri kuwania ligi kuu Tanzania bara ubingwa na kutetea ubingwa wao wa CRDB.
Bado kwenye vikombe vya ndani ya Tanzania bado sijaona mpinzani, kwa sababu ukiangalia, unajua Tuacheni masiala. Kuna watu wanaichukua Simba ya klabu bingwa wanaileta Simba ya kwenye ligi. Kule klabu bingwa kuna wachezaji wanacheza waonekane. Kuna tofauti unajua. Kuna wachezaji wanacheza waonekane. Kwamba vilabu vya Afrika wawaone wanajituma, wanafanyaje, wawasajili. Yaani kuna wachezaji wanaitumia ile Simba kama njia panda yao ya mafanikio. Kwa hiyo linapokuja swala la ligi unaona kabisa Simba inashinda, lakini refa kaingilia kati. Lakini kule klabu bingwa unaona watu wanapambana wanashinda. Ina maana tafsiri yake ni nini? Simba kwenye ligi ni ile ile. Kama nakupa mfano tu mdogo, Kibu D kwenye ligi hana hata goli. Sasa niambie, kati ya timu za klabu bingwa na timu za ligi zapi kubwa na zapi ni ngumu? Kwa hiyo unakuja unagundua kule yupo kutengeneza brand yake bro. Na hapo utasikia baada ya mechi Kibu ana tatizo la kifamilia. Kumbe kaenda kutafuta timu huko kufanya mazungumzo nao. Yaani ndoto yake yeye sio kucheza hapo, na anaamua analojisikia. Hapo utasikia ana tatizo la kifamilia kaenda South Africa, tatizo la kifamilia kaenda Denmark, tatizo la kifamilia kaenda Ulaya. Anatafuta timu, yani ule ndoto yake sio pale. Kwa sasa inapokuja kwenye ligi unakuja kumuona Kibu ambaye sasa mimi nikienda kucheza labda naenda kucheza labda Ken Gold, ananiona nani? Naenda kucheza Singida, ananiona nani? Naenda kucheza Kigoma, ananiona nani? KMC ananiona nani? Umeelewa vizuri? Lakini inapokuja swala la kafu unamuona Kibu ni mwingine huyo. Kwa sasa wachezaji kama hao wenye akili kama hizo, huwezi kuwatumia wachezaji kama hao ukaamini kwenye ligi wanaenda kukusaidia. Kwa mimi kwenye ligi bado namuona Yanga ataendelea kudominate kwa sababu wana wachezaji ambao washakuwa kiakili, ambao wanaamini Yanga ni sehemu yao ya mafanikio. Yeah.
Unaamini Yanga ndio bingwa msimu huu?
Bro, nani wa kumzuia? Nani wa kumzuia Young Africans? Kwa sababu Yanga bado timu anayo na bado inarudi. Na hichi kipindi cha kutolewa na MC Alger kutokupata goli haimaanishi Yanga ni mbovu. Wewe angalia hata game approach ambayo walokuja nao MC Alger iliwa surprise. Iliwa surprise watu wakashangaa. Mimi nilishangaa kwamba huyu refa na yeye game approach ali approach. Yaani kama vile jamaa walimwambia refa tunakuja kupoteza muda, kwa sababu ukiangalia walivyocheza ile mechi kila mchezaji kala dakika 3 times 10 dakika 30, kipa kala dakika 10. Yaani walikuwa wanaanguka, refa anaenda anamuuliza vipi? Anaongea naye sekunde 10. Haya, anaita Machela. Dakika imekata. Machela inamweka pale, inamwangalia angalia, inamnyanyua, inampeleka nje. Ikimrudisha, akifika nje anasimama anarudi ndani. Tayari dakika 2 3 zimekata. 2 3 zimekata. Kwa hiyo unakutana kwamba misuli inapata joto, inapoa. Misuli, watu hawajawahi kufanya mazoezi, hawawezi kujua madhara ya kile kitu. Lakini mimi naamini kama refa angekuwa mkali, akasimamia vizuri time, mimi nadhani lile swala la Yanga kutolewa na MC Alger tena kwa sare ya bila bila haliwezekani. Yanga akipiga mpira nje wanalala. Sasa kwenye ligi hivyo vitu havipo, marefa wa kibongo wakorofi. Huwezi kuletea ile michezo kwamba mtu amekupita upepo tu wa umeanguka chini umeumia. Haiwezekani. Haiwezekani.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.